Yes, ni Jumamosi ya tarehe 10 Januari 2026. ZTV tupo hapa kwa ajili ya kufikishia wewe update mbalimbali za kimichezo, na klabu ya Simba imerejea sasa hapa Tanzania bara baada ya kutoka visiwani Zanzibar kwenye michuano ya Mapinduzi Cup ambapo kufungwa na Azam FC bao 1-0 na kupelekea kuondolewa kwenye mashindano hayo kwenye hatua hiyo ya nusu fainali. Na kama tunavyojua fainali watacheza Young Africans pamoja na Azam FC, na jana Young Africans alimfunga Singida bao 1-0. Na hiko ndio kikosi cha Simba Sports Club ukiona hapo kinashuka kuelekea katika mambo mengine ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mashindano ya kimataifa hayo, ambapo Simba anatarajiwa kushuka ama kucheza tarehe 23 Januari 2026 mwaka huu. Kwa hiyo kitazame kikosi cha Simba na baadhi ya mashabiki hapo wakiwa wanawazomea wachezaji hao kwa kile ambacho wamekifanya, hawakupendezwa nacho. Hawa mashabiki wa Simba hawa hawaeleweki, hawawapi ushirikiano wachezaji wao ili kuwa bora zaidi, kwa sababu unapokuwa unawazomea mashabiki, unawazomea wachezaji, unawashusha nguvu, unawashusha morali kwa kile ambacho ni, lakini pia inasaidia kwamba wanazomewa wanatakiwa wafanye vizuri. Yote hayo yanaweza kawa yako sahihi. Mashabiki hawa hapo wasikilize kile ambacho wanakifanya hapo bandarini. Hawa hapa mashabiki. Na mtazamaji wa ZTV, hao ndio mashabiki wa klabu ya Simba wakiwa wanawazomea wachezaji wao wa klabu ya Simba, ambapo wakiwa wanapanda gari kwa ajili ya kuelekea kambini na kujiandaa na mashindano ya kimataifa. Kama mlivyowasikia wakiwazomea wachezaji wao, kitendo ambacho Simba wamekizoea sana kuwazomea wachezaji wao, lakini pia sio pia wachezaji tu, bali pia hata viongozi wao wa klabu hiyo ya Simba. Hii inatokana na nini? Toa komenti yako hapo kuhusiana na hiki kitendo ambacho wanachokifanya mashabiki wa klabu ya Simba, kuwakata morali wachezaji wao ama kuwakatisha tamaa. Na ikiwa hujasubscribe basi na kusubscribe sasa ili wa kwanza kabisa kupata update mbalimbali za michezo kutokea ZTV. Subscribe, lakini usisahau kushare kwa marafiki zako wapate kufahamu nini hasa kinaendelea kwenye soka la michezo hapa Tanzania, Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia mashindano yote ya Tanzania yanayoendelea kimataifa na kitaifa, yote utayapata kupitia ZTV. Subscribe, like, comment, usisahau kuwasha alama ya notification. Na hao ni wachezaji wakiwa pamoja na benchi la ufundi la klabu ya Simba wakiwa wanapanda basi wakiwa wametoka Zanzibar kwa ajili ya michuano ambayo inayoendelea, na siku ya tarehe 13 Januari hii 2026 ndipo fainali itakapochezwa Young Africans dhidi ya Azam FC. Nani tena kuibuka mshindi wa Mapinduzi Cup? Mimi na wewe hatujui, lakini endelea kusalia hapa pa ZTV, utapata kufahamu matukio mengi kabisa na habari nyingi kabisa za kimichezo zinazojili na zitakazoendelea kujili. Subscribe, washa alama ya notification. Hao ndio wachezaji wa klabu ya Simba wakiwa wamerejea rasmi sasa Tanzania.